Wako wa kuona ndio nguvu ulionayo katika ulimwengu wa kiroho. Waefeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu. Nataka niongee na nabii mndani. Moyo wa mwanadamu una jicho.
Amina.
Macho ya rohoni, macho ya mioyo yenu itiwe nuru, iwekewe uwezo wa kuona. Nuru ni mwangaza ambao yani mng'aavu usio wa kawaida.
Amina.
Maana yake katika ulimwengu wa kiroho ndani yako kuna mtu anayeishi kama wewe unavyoishi.
Amina.
Sasa yule mtu wa ndani ndio anayehitaji nini? Macho. Unaposogeleana na tatizo, shida sio lile tatizo kukugusa. Shida ni wewe ndani ya roho yako unalionaje?
Amina.
Namna unavyoliona tatizo ndivyo linavyoongezeka na linaonekana mpaka katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Mara nyingi tatizo linaanzia rohoni alafu linadhihirika katika mwili. Ukiona mtu anaugua, magonjwa yalianzia rohoni. Ukiona mtu ni tajiri, utajiri ulianzia rohoni. Ukiona mtu amejenga, alianzia rohoni. Ukiona mtu ana gari, ilianzia rohoni. Kama moyo wako hauna kitu ambacho kinasukuma, wewe uko empty, yaani wewe ni debe tupu. Ndani ya moyo wako hakuna msukumo wa elimu. Nataka kusoma, nifike chuo kikuu, nataka kuolewa, nataka kuoa. Kwa sababu kama hakuna nguvu ya kukusukuma uolewe, hata vaa yako utavaa kama kahaba. Kama ndani yako hakuna msukumo unayekusukuma uoe, wewe utakuwa unatembea kama msela. Watu wakikuona msela, kuna wakati unashusha suruali na wewe mwenyewe kama unajiuza, wakati ndio umeacha vifungo, kifua kimekaa wazi, ongea yako naongea ovyo ovyo, ovyo ovyo ovyo. Kinachokutofautisha wewe na mwenzako ni katika ulimwengu wa kiroho, wewe unaona nini? Katika ulimwengu wa kiroho kinachosukuma ni nini? Unasukumwa na nini? Kwa mfano uko hapa kanisani, hakuna nguvu yoyote inayokusukuma kufanya chochote. Wewe ni mifupa mikavu, unahitaji msaada. Lazima ifike sehemu uitamani hii maiki nilionayo kwamba ningekuwa mimi pale natoa hata ushuhuda au nafundisha. Lazima kuwe na msukumo kwamba natamani kuwa mwenyekiti wa mama, nifundishe wa mama, niwaelekeze. Natamani kuwa mwimbaji wa sifa, natamani kushuhudia. Wewe katika ulimwengu wa kiroho hakuna nguvu ya utajiri, hakuna nguvu ya kupata pesa, huwazi kupata pesa, na unachowaza unawaza tu kichwani, moyoni hakipo. Nisikilize, imani ni muunganiko wa vitu vitatu: kile unachokiongea, kile unachokiamini, kile unachokifanya. Yaani kile unachokiongea ukikiamini ukakifanya, ujue imani yako imefanya kazi na hiyo imani iko hai.
Jina naitwa Happiness Daniel.
Unaitwa Happiness Daniel, unatokea Shirabela.
Kutokea Shilabeli.
Ndio, na wewe?
Mimi nilikuwa na uvimbe, yani nikilala kama vile mtoto anacheza. Hata kwamba una ujauzito.
Wewe ukafikiri mtoto kaenda kupima mtoto.
Ndio.
Kufika kwa mwambia hakuna mtoto.
Hakuna mtoto wala hakuna dalili ya mimba.
Wala hana dalili ya mimba.
Ndio.
Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada na nimekuja kanisani nasikia yani kitu kinacheza, lakini tu nilipoanza kucheza si kwa nini, na uliponiombea baba, yani nimepona kabisa.
Kwa wakati amekuja na akoka mchezo kitenesi kinarukaruka tumboni.
Ndio.
Ameimba sifa, amemaliza sifa, tumeanza maombi, kitenesi kimeisha. Kwa hiyo hapo hamna kitu tena sasa.
Yaani
Aliyeponya ni nani?
Yes, kaponya.
Maana mnasemaga
Upendo wa Mungu za uzima.
uno milele. Njema, karibu.
Asante.
Na wewe uko unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa kama miaka 3 hivi, kitu kinacheza tumboni kama mtoto.
Miaka 3. Kama mtoto, miaka 3.
Ndiye miaka 3.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi haya naona kitu
Kwisha.
kimeisha.
Okay. Nani ameponya?
Yesu.
Neema ikae kwako katika jina la Yesu.
Sita.
Anita, uko unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni.
Hapa nilikuwa nalala, nasikia tumbo limevimba.
Huo uvimbe ulikaa kwa muda gani?
2020.
Tangu 2020, miaka 4. Na baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nisikia moto unawaka huku.
Unasikia moto unawaka?
Unawaka, ila kwa sasa hivi
Kwa hiyo sasa hivi ukitafuta huoni tena.